Boka. Boka tumuongelee. Tumuongelee Boka.
Leo
Yaani imefika leo machi, kila machi anasifiwa kila
Sio tu anapotokea. Yaani namshangaa hizi panchi ni 2-0 dhidi ya KMC au kuna pawa nyingine ya tofauti.
Ndio hizo hizo hizo
unasikia Master Ranga sasa hivi mechi zao mtu anasifiwa ni beki. Maana yake ni timu ambayo inaingiliwa kila saa. Inaingiliwa kila saa. Sasa huyu mtu kila machi anasifiwa beki. Oh, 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 Baka. Oh, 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 Nyeto. Maana yake timu inaingiliwa, yani kila saa inaingiliwa. Ni rahisi kuingiliwa.
Kwani Simba na Yanga timu gani imeconcede magoli mengi ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuanzie tu labda hapo kwa sababu huyu unajua anamaliza maneno.
Leo hii Master Rangai, leo hii hapa hivi tumeangalia mechi ya Simba imeisha. Nani anaongelewa? Wengine kila mtu ametoa na jina yake. Aura, Lwemba, Geye, wenzetu beki. Maana yake ni timu ambayo inaingiliwa kirahisi.
Sasa
Yani ni rahisi kuwaingilia.
taratibu taratibu,
kwa nini tunasikia Anicet Aura, kwa nini tunasikia Libasage wakicheza na Mashujaa, wakicheza na KMC, wakicheza na wakubwa wenzao?
Mashine.
wakubwa wetu wakutana naye
Usikii Libasage.
Tumecheza na Petro de Luanda,
Hey.
Lakini juzi kwa Petro wamemuimba Lomba na
Angola, Anicet Aura.
Wamemuimba au unajua jahazi.
Luemba amecreate chance.
Wewe jadi usijizime ufahamu, wewe unajua hali ya timu yao. Ushindi wa 2-0 dhidi ya KMC usiwapumbaze.
Mimi nakwambiaje?
Ndio maana mimi nasemaga hawa mashabiki wa Simba hawa inaweza ndio wanakuwaga wa kwanza kuiponza timu yao.
Umeoga uendi mjini. Yaani umeoga.
Wanapoongea leo kufichi wakilibwanda tu tasare Jumamosi dhidi ya Sterling Marine, hao wanakuja kuongea kitu kingine kipya.
sasa.
Yaani hawa ni vimbuto, wanabadilika.
Jadu bwana, mimi nataka nimjibu mtu Jadu. Sisi huko sasa tushamaliza, sisi tuko hapa, kwenye ENBC.
Tushavuka.
Ndio maana nikwambiaje, tarehe 1 sio mbali kaka. Atunze risiti kijana wangu, atunze risiti kijana wangu.
Yaani
Jadu, hii sisi tushamaliza, hatukatai.
wao washamaliza kaka.
Kimataifa sisi tushafaje? Tena kamisha tu kamisha.
Kwanza Master Ranga, kwanza nataka niwaambie kitu.
Sasa ili wewe Jadu ili Yanga ni kubwa.
Simba
Tulia Mangai, umeshatamba sana, ushatamba sana.
ngoja nikwambie kwanza namalizia. Simba kuishia hatua ya makundi ni zaidi ya kufeli michuano ya kimataifa.
Kwa umefeli.
Imefeli. Yanga kuishia hatua ya makundi kwao ni mafanikio.
Sisi tujaishia tu ya makundi.
Unakataa?
Sasa si ni swala ya muda tu. Ni swala ya muda.
Ndio subiri muda ufike.
Na nakwambia
Ndio subiri muda ufike.
rais wao wakati wanaanza msimu alishawahi kusema sisi ndoto zetu makundi. Sasa si mafanikio.
Sasa ukiona umeshaanza kuchambua mafanikio ya timu nyingine, ujue timu yako inaanza kuanguka.
Fikiria. Ndio angalie wewe kula wali nyama kwako ni sherehe.
Tusidanganyane.
Mimi ni kila wali nyama ni chakula kawaida, watoto wanabakiza chakula wanalia.
Tusidanganyane. Kuna mtu amekutana naye pale anasema Yanga anaoga na mjini haendi. Sasa kama unaona Yanga ameoga na mjini hajaenda, wewe umepiga passport mjini hujaenda, hata nje ya nyumba hujatoka. Tusidanganyane.
Sasa passport itakusaidia.
Ni timu mbili tu, ni timu mbili tu mpaka sasa hivi zina uhakika wa kwenda kucheza robo finali.
Wewe uendi kaka.
Hizo timu mbili unajua ni timu gani?
Kaka, huyu haendi.
Ni Piramidi na Al Ahly.
Anaenda wapi?
Haendi, wewe uendi.
Al Ahly. Sasa wewe
Kaja kwa Tanzania.
Wewe uendi na kupokea Jumatatu pale.
Afrika nzima, Afrika nzima kwenye ligi ya mabingwa ni timu mbili mpaka sasa hivi zina uhakika wa kwenda kucheza robo finali.
Simu yangu ni
Jadu.
Piramidi na Al Ahly.
Jadu.
Sasa hao wanasema wamemalizana na nini?
Jadu. Jadu, huyu mbona anampenda sana Jadu.
Yaani wanaume bado wanapambana, wao wamemaliza.
Jadu, mbona kama anampenda sana Jadu? Jadu huyu haendi.
Simu yangu hapa.
Jadu huyu haendi.
Tala chombo na nga oyo. Master ngai.
Ukipiga kalkuleta mpaka sasa hivi unaelewa. Uelewi, subiri uelewi. Jadu haendi.
Amna Yanga ashinde tatu,
Master.
Jadu ashinda ngapi?
ashinde moja.
Unaamini atashinda?
Tala
Amini.
Kushinda tatu.
Haya, wewe ukipiga calculator unafunza. Yaani wao kwenye kalu, unajua kuna ile system ukiweka namba kuchanganya changanya na kwambia infinity.
Mimi nishakubali.
Yaani Simba sasa hizi ukienda kwenye kalu hawana hata mahesabu ya kwenda kuwa mshindi wa tano. Yaani pale pale, yaani wamenasa pale pale.
Sisi tumekubali.
Kwenye mkia. Wewe bana unasema?
Sisi tumekubali.
Master ngai. Ngana pesa chombo oyo. Chombo oyo soki Dar es Salaam Yanga Africa utopolo bakatisa na robo final. Ngana pesa chombo oyo. Nampatia simu yangu hapa kama
Timu gani hiyo? Ngoja, timu gani hiyo?
Yanga ikikatiza kwenda robo final.
Tunakilisha na yako
Hii simu nimenunua pesa ya shilingi milioni 2. Hii hapa nampatia 1 2 milioni 2. Hii hapa namchukua, achukue simu yangu, achukue aende nayo.
Hiyo ni ahadi.
Hii bei sana kiwanja.
Kama
Hiyo ni ahadi.
Akapita akafuatana na robo final. Mke wangu natarajia kumuoa.
Ahadi hiyo.
Mke wangu natarajia kumuoa tarehe 30 ya mwezi ya pili. Naacha amuoe yeye.
Haya, kamaliza.
Master Nanga,
Ngoja,
Hey.
tunza risiti.
Mwasi.
endapo Yanga anakwenda robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yule mke wako unataka kumuoa mwezi wa pili,
Tunza risiti hizi. Tunza risiti hizi. Na simu juu.
Tarehe 30 mwezi ya pili.
Sasa
Achukue yeye.
Sasa
Mimi niendelee kuwa single, niendelee kuteseka na mahusiano.
Mimi sijamaliza. Yeye aweke ahadi, mimi nisiweke ahadi. Yeye kasema ameweka ahadi simu yake. Amenunua milioni 2.
Ameweka hadi na mke.
Ameweka ahadi na mke.
Na mke.
Sasa mimi mke wake Mke wake mimi simtaki, ni mshangazi.
Na michango ya harusi.
Yeye ameweka simu yake ya milioni 2. Mimi naweka simu yangu hii hapa.
Mshangazi ndio makamu.
17 Pro Max. Unajua, latest.
Jadu, mimi namaliza.
Latest. Hii ya kwanza. Latest hii hapa.
Nini?
Hii hapa.
Jadu, mimi nampa Kevo usafiri.
Hii hapa. Tusipofuzu.
Kevo usafiri, mimi nakupa gari.
Eti unachukua simu hii hapa. Hii hapa.
Kevo nakupa gari.
Hii hapa. Hii hapa jamani.
Kevo.
Hii hapa.
Kevo.
Yaani hii hapa simu. Tusipofuzu pesi hii hapa, hii hapa. Au nikuachie ukae nayo mpaka mechi icheze. Naweza nikakuachia ukae nayo.
Yaani sikia, Unanipa ahadi ya simu wakati mimi na duka ya simu.
Sasa wewe unanipa ahadi ya mshangazi, mimi na mimama mingi tu.
Mimi hapa najua hata
Mke na kaweka ahadi.
Ah, hiyo sitaki kaka, hii sitaki ahadi. Hata uniambie mechi nzima itakuwa na
Masala gani? Nasema hivi, mke wangu.
Bwana, asanteni.